Kikala alikosea kwenye malezi.
Yeah, of course nahisi amekosea, ndio maana watoto wako vile. Kwa swala la kuolewa, kuoa, hiyo ni mpango wa Mungu. Unaelewa vizuri. Lakini swala la mtoto kushindwa kujitafutia ni tatizo la mzazi. Toka mwanzo angemfundisha kutafuta, kusimama kama mwanaume, jobless wa taifa yule anatia aibu. I say. Yaani mume wangu lakini anatia aibu.
Nikikurudisha sasa ndani ya familia, wakati unaolewa wewe ulikuwa alikuja Hamadi ndio alikuja kukuoa. Ulikuwa unajua unaenda kuolewa na mume wa design gani?
No. Sikujua. Yaani mimi nilihisi tu HB fulani hivi Hamadi na ndugu yake itakuwa hivyo hivyo, afu mipango itakuwa mizuri.
Hamadi unamwangalia kwa jicho fulani hivi la HB.
Of course.
Unatamani kama ni nafasi ya Kobisi ile.
Angekuwa Hamadi. Nitapiga kabisa.
Lakini Kobisi ana wivu fulani hivi lakini.
Lazima.
Anamwambia wewe Hamadi wewe, unaiona kuna vitu fulani anamwambiaga hivi.
Anamwambia ulipewa nafasi ya kuoa lakini sio mke wako, yaani mzee. Baadaye madam ananiambia unatakiwa uwe na vitenge na brazia nyeusi. Kwa nitacheza na brazia na vitenge? Sema eh. Nilipopewa script babu nilipoa. Nilipoa kwa sababu maisha yangu halisi siwezi hata kutoka nje na kitenge.
We.
Naogopa kabisa kabisa.
Maisha halisi kabisa.
Kabisa, hata mtaani kwetu ukienda kueleza nilikozaliwa siwezi kutoka. Yaani always lazima nivae nguo ndo nitoke nje. Lakini kwenye script inakwambia unatakiwa uvae dilia na kitenge.
Maliza.
Nikamwambia ndo maisha yangu, akasema ya. Nikamwambia okay.
Kidogo basi wapenzi wako wanapenda kujua kwa jina unaitwa nani. Najua wanakujua ila waambie tu ili wapate kidogo kuridhika.
Kwa majina naitwa Salama Ulaya almaarufu. Hilo ndio jina ambalo nimepewa na wazazi wangu. Pia majina ya kuigiza kwenye Kombolela naitwa Shida, Shida Masamba.
Shida Masamba. Jina la kazi na ambayo jina linaenda sana mjini sasa hivi.
Yeah, namshukuru Mungu.
Kuigiza kidogo ulianza muda mrefu. Kuna miaka kama mingapi na nani ambaye alikuingiza mpaka sasa hivi umeingia kwenye tamthilia ambayo sasa hivi umekuwa maarufu sana hapa mjini?
Nimeanza zamani, zamani sana. Yaani wakati sina hata mtoto mmoja, yani niko tu msichana. Katika kupita pita kwenye sanaa sanaa, yani nilianza vikundi vidogo vidogo vingi. Baadaye nikaangukia Kaole. Kwa mimi ni zao la Kaole. Wakati naanza Kaole miaka ya 2000 hivi, 99 2000. Nikacheza tamthilia chache pale. Baada ya hapo nikarudi mtaani, nikacheza pia filamu mbili tatu, then nikapumzika kwa muda mrefu. Nimekaa almost miaka 19 sifanyi sanaa kabisa kabisa.
Kwenye sanaa kabisa. Na kutoka Kaole miaka hiyo.
Yeah. Maana nilipata watoto 2005.
Kwenye mambo ya ndoa na vitu vingine.
Of course, nilikuwa na mahusiano na baba watoto wangu, tukapata watoto wawili mapacha. Baada ya hapo nikaanza kutafuta pesa kwa ajili ya kulea watoto. Nikasema napumzika sanaa kwa muda, sababu kipindi hicho sanaa ilikuwa hamna hela, nikitafuta tu umaarufu basi.
Kwa kipindi hicho Kaole ulikuwa na wasanii gani wenzako ambao unawakumbuka kwa kipindi hicho?
Nakumbuka
Kama nani tajia hivi watatu kidogo.
wote, nakumbuka kina Dr. Cheni, Ray, Mariam Steven Kanumba, Johari, Maya na Kadada, wengi wengi, Mogo Mchungu, Mariam Mati Ajafa, mimi niko Kaole.
Mpaka umemtaja Kadada, nikamani.
Kina Zembwela wote wananifahamu, Swebe Santana wote, Benny Branco. Yeah.
Kaole ile ya miaka ile 2000.
Hiyo yes, hiyo mwanzo kabisa nilikuwa.
Hapo ndio kaingia kwenye majukumu ya kifamilia.
Yeah. Nikaa miaka 19 kaingia kwenye taka za moyo.
Kwaje sasa pale ukaingia kwenye mtaa Kaza Moyo? Yaani ilikuwaje mpaka ukasawishika kurudi sasa?
Unajua, baada ya kupumzika kwa muda mrefu, watoto wangu wakawa, mama, kwa nini usirudi? Kwa nini usifanye sanaa? Naambia subiri kwanza. Kwa kuna siku tulikuwa kwenye msiba nafikiri, Dr. Cheni alikuwa na DJ yake alifiwa. Nikamwona tu Cheni, yaani huwezi amini kitu cha Mungu kiwa kimeandaliwa na Mungu kwa wakati ni sahihi. Yaani mimi Cheni niko naye miaka yote kwenye vyama vya washereheshaji, sijawahi kuomba kazi. Lakini siku hiyo kwenye msiba tuko kanisani, namwambia Cheni, kwa nini usinipe kazi? Sema Tena nina kazi naandaa. Umeona? Na okay, basi naomba. Tuliomba kama mama watatu hivi. Wenzangu hawajawahi kuigiza popote. Mimi tena akawaambia watu wake, akamwambia huyu ameshawahi kuigiza. Hao wengine hawajawahi kuigiza. Kwa hiyo yule kijana alipoambiwa akaniambia mama, nitaomba namba yako baadaye then nitakuweka kwenye group. Nikamwambia okay. Ndio hivyo yani nilipoanzia hapo hiyo safari ya kwenda kutoka Kazamoyo. Siku imefika tukaenda tukafanya demo. Tukafanya demo na wakanipenda, nikaigiza Kazamoyo.
Kazamoyo.
Yes, nimecheza kama mama Bonge.
Kumbuka vizuri. Hiyo tulipokuwa tumeanza kukuona mule.
Asante.
Ulikuwa kutoka muda mrefu.
Yeah.
Baada ya mtaa Kazamoyo sasa umekuja sasa hivi umekuwa kama Mrs. Kobisi
Jobless wa taifa.
wa taifa.
Yes. I mean the Mrs. Jobless.
Badilika sana.
Asante.
Uhusika sasa tukija kwenye Kombolela ule uhusika wake. Siku ya kwanza kabisa unapokea hiyo kazi au kasi ya kwenye Kombolela. Ilikuwaje kwaje? Watu kidogo na vitu ambavyo tunataka kuvijua ambavyo viko nyuma ya kamera. Sio yule ambaye tunamuona yule Shida Masamba yule, tuna vitu ambavyo tunataka tuvijue vingine sasa. Hebu tuambie kidogo ilikuwaje uhusika wake na unasikiaje wewe kucheza ile nafasi?
Yaani nisemeje, ilikuwa ngumu. Sababu nakumbuka bosi Abdullah alinipigia simu. Sana. Akanitafuta usiku, mimi nikawa sipatikani. Ilikuwa siku ya ibada, Jumapili. Nikamwambia bosi. Kama saa 6 hivi nikakuta message yake. Asubuhi akanipigia simu 12. Kwa bosi, mimi naenda kanisani. Jiandaa kwenda kanisani. Akasema nakuomba kuna kazi nataka leo. Nikamwambia leo siku ya ibada. Akasema naomba. Unajua ushajiandaa kwa ajili ya ibada afu then unaambiwa habari za, nikasema okay. Nikamwambia Mungu, huwa naomba unipe kazi. Naomba nikafanye kazi. Nisamehe. Kweli. Nilipoenda sasa napewa script.
Wapi sasa hiyo?
Tulienda huko ambapo walikuwa ambapo ndio kambi ya Kombolela ilipo. Kwa watu wakaanza kuzungumzia huyu anafaa, huyu si kazi ile. Kwa nini mbona mnazungumzia hivyo? Sasa yeye unafaa. Lakini sijui nacheza nini. Nikacheza demo, sijui nafaa, navaa nini, nafanya nini sijui. Demo tumefanya na nguo.
Umevaa zako smart nini, umepiga zako kila kitu yani.
Yeah. Jamaa tu kijora, semaje ehe. Baadaye madam ananiambia unatakiwa uwe na vitenge na brazia nyeusi. Ah, kwa nitacheza na brazia na vitenge? Sema eh. Nilipopewa script babu nilipoa. Nilipoa kwa sababu maisha yangu halisi siwezi hata kutoka nje na kitenge.
We.
Naogopa kabisa kabisa.
Maisha halisi kabisa.
Kabisa, hata mtaani kwetu ukienda kueleza nilikozaliwa siwezi kutoka. Yaani always lazima nivae nguo ndio nitoke nje. Lakini kwenye script inakwambia unatakiwa uvae dilia na kitenge.
Maliza.
Nikamwambia ndo maisha yangu, akasema ya. Nikamwambia okay. Hapana. Sababu wasema maji ukiyavulia nguo lazima yaoge. Kwa hiyo nikakubali. Kile wakati nawaza sasa wale waumini kule kanisani na wasali nao watanionaje? Alafu dunia nzima inaniona nimevaa vitenge tu yani na brazia. Ilikuwa ngumu mwanzo, watu kanisani wanauliza, ni kama unamkosea Mungu. Huoni kama umetoka? Nikasema hapana. Mungu yeye ananijua mimi ndani, sio nje. Kwa anajua nafanya kazi, baada ya hapo sina chochote kingine. Ndio hivyo. Kwa nimekubaliana na yote. Hayo ndio maisha yangu Kombolela.
Fika kwenye seti
Sina kigumu. Na
kama ni eleni nini
yeah, vyote unatoa. Wewe ni kitenge na brazia. Kwa hiyo kama unavaa unarusha ndogo ndogo ambazo unavaa. Niangalia utaona navaa hereni ndogo ndogo sana size.
bichi la kichwani.
Lipo.
Sasa masharti yake, kwa hiyo lile bichi haliwezi kutoka mpaka filamu yote mmalize kushoot, unaweza ukabadilisha maana yake, si ndio?
Yeah, nahisi hivyo. Sababu huko kila napoendelea kusoma sioni mabadiliko kwenye swala la nywele. Alafu mbaya au nzuri zaidi ni kwamba boss pia alipenda huo muonekano alivyoona. Nafikiri aliniuliza kama nina bleach au nikamwambia yes. Na nakumbuka pia nimecheza kwenye Jua Kali.
Sawa, ndio, sawa.
Jua Kali pia Lamata aliniambia nataka uwe na bleach dada. Una bleach? Nikamwambia ndio. Akasema basi napenda hivi hivi. Kwa hiyo hata hii bleach nacheza Jua Kali then nacheza na
Sasa umetoka kanisani na ile script inasema kwamba unaonekana umetoka kwenye kibao kata, yani wewe kwamba umekutoka kwenye kibao kata.
jamani.
Sio kukata tu, yaani kukata nyongo ndio kukata. Ah, sasa ndio hivyo.
Yaani kwamba wewe ndio ulikuwa msasambuaji mkubwa.
Msasambuaji maarufu. Yes, msasambuaji maarufu Kimanzi Chama. Ndio mimi. Lakini maisha yangu halisi hata kucheza taarabu mimi siwezi.
Pati picha ukifika kanisani.
Wamenizoea. Wamenizoea. Wananipenda basi. Wengine wananiambia hata nikienda kanisani kwa tumekuona, tunafurahi, naambia sawa asante. Kwa maisha nielewa kwamba ile ni kazi. Kwa sababu nikija kanisani na naishi kama mtu ambaye anampenda Mungu. Hivyo.
Furahi sababu hata mimi nakumbuka wiki iliyopita uliniambia nitakuwa nipo kanisani nitafute jioni.
Yeah. Sikosi ibada. Nikikosa ibada labda niko kambini. Lakini nikiwa mtaani siwezi kuacha ibada. Napenda. Nampenda Mungu. Amenitoa mbali. Hata hivi tu kuwa Mrs. Jobless ni Mungu. Sababu kuna wengi. Na hata hii kazi ukiangalia back alikuwa mtu akarudisha script akashinda. Yeah, of course ndio kitu ambacho ndio alikuwa mtu mwingine acheze. Akasema ikatokea shida akasema siwezi, akarudisha script mimi nikapewa. Kwa ni Mungu.
Kobisi Kikala. Sikia jina hilo, yani una kitu gani ambacho kinakujia yani kwenye akili yako?
Mshikaji wangu mmoja hivi.
Amazing sana.
Amazing sana, nampenda. Na nafurahi kucheza na yeye.
Wewe kucheza naye sehemu yote?
No, sijawahi.
Hamjawahi kukutana sehemu yote kwa mmekutana.
Sijawahi. First time nilikutana naye Kombolela. Basi. Lakini sasa hivi tuna match kama washikaji, yani kama tunajuana kitambo, kumbe ni mtu mzuri.
Kobisi ana mke na ana familia na ana watoto.
Yes.
Na yeye pia ni mama na nyumbani na familia pia vile na vile. Haisumbui kidogo ule ukaribu sababu mko karibu, naona kama mko washikaji zaidi. Haisumbui kidogo kwenye familia? Ukizungumzia hata kwako wewe au yeye kwake nyumbani kwake, je, kumetia hata shida?
Hapana. Kwa sababu kuna siku nilimuuliza, akasema no, mke wangu yuko sawa. Nikamwambia kweli, akasema yeye. Kwa mimi nikiwa naye nakuwa free. Napiga naye picha, tunaongea, tunafanya. Heshima iko pale pale, ni baba wa watoto, ni mume wa mtu. Mimi niko pia na maisha yangu na familia yangu, hivyo anampenda mke wake, anamheshimu na huwa anamzungumzia vizuri.
Familia mzee Kikala ukiamua utoke nje ya script sasa, uizungumzie tu. Ina uzuri gani na ina mabaya gani? Yaani nje ya script wewe ukiwa kama mtizamaji tu, ukiwa kama mdau, haupo kwenye ile familia na wala sio mmoja wa ile familia. Unaizungumziaje wewe?
Ah, mtihani. Ile familia mtu yote haiwezi. Yule mzee ana roho ngumu. Yaani kwa mfano hata angekuwa ni jirani yangu ndio na ile familia. Ningekuwa namuombea tu. Yaani kiasi namuombea yule mzee apate hekima, aendelee kupata hekima na imani. Kwa sababu yaani hamna aliyepoa kwenye ile familia, unaona eh? Yaani ukiangalia kila mtu ana tabia yake na tatizo lake. Alafu hawana kazi, ni msalaba, unajua. Atitu wao wana fujo, alafu wana maisha. Yaani wao wana fujo alafu hawana maisha. Kuanzia asubuhi mpaka jioni wao wanategemea baba na familia na chini. Kwa ni kuiombea familia.
Lawama ni kwa nani? Unampa nani lawama?
Mzee.
Mzee mwenyewe unampa lawama.
Yes. Ni mzee kwa sababu unajua mimi ni mzazi. Kwa hiyo mzazi anapozaa, amini wanapotengeneza familia na mke wake, wanatakiwa waanze kuangalia mwanzoni watoto tabia. Tabia mojawapo ambayo inafanya watoto wengi wawe vile ni kuwa hold sana, kama bado wadogo hawastahili kufanyiwa hivi, wanatakiwa kubembelezwa. Hiyo ndio shida. Kuna kipindi mzazi, lea mtoto kama sio wa kwako, mtengenezee maisha ya kujiamini kwamba yeye anaweza akaenda popote na akafanya chochote na akafanikiwa. Lakini ukitaka kumtengenezea mazingira, huyu bado hajapata kazi, hawezi kutoka nyumbani, hawezi kufanikiwa kuenda popote bila mimi mzazi kufanya, hiyo ndio inafanya mtoto unaelewa.
Kuelewa vizuri?
Kwa wazazi tujitahidi kulea watoto. Kuna kipindi tuache watoto, tuwafundishe mimi maisha kwamba naweza ni leo nisiwepo, utaishi maisha yako mwenyewe. Tusiwa hold sana kwamba bado wadogo tunatakiwa kuwang'ang'ania. Mimi na watoto wawili mapacha wa kike na wamesoma day, wamesoma boarding. Kuna kipindi nilikuwa nikiombwa hela, mama hela imeisha, napiga hesabu, maisha itakuwa imeisha. Mwambia sina. Sio kwamba sina. Ninayo. Nataka avumilie siku mbili tatu tuone kama atakufa.
Kwa sababu ukisema tu anataka unampa kila siku, anaona rahisi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafundisha kufanya budget. Nikikupa hii nitakupeleka, jitahidi hiyo bane bane, yani kusogeze sogeze. Kwa sababu mimi sijaajiriwa popote. Kama ni mfanyabiashara, kuna kipindi nakosa. Kwa hiyo imefanya mpaka leo watoto wangu. Nikimpa tena yule wa kiume aisee ni balaa. Yaani yuko chuo pale. Yaani ni balaa tu ukimpa 10,000 yeye anakwambia inaenda.
Nzuri.
Yaani namshukuru Mungu kwa ajili yake.
Mzee Kikala alikosea kwenye malezi.
Yeah, of course nahisi amekosea, ndio maana watoto wako vile. Kwa swala la kuolewa kuoa, hiyo ni mpango wa Mungu. Unaelewa vizuri. Lakini swala la mtoto kushindwa kujitafutia ni tatizo la mzazi. Toka mwanzo angemfundisha kutafuta. Kusimama kama mwanaume, jobless wa taifa yule anatia aibu. Aisee. Yaani mume wangu lakini anatia aibu.
Nikikurudisha sasa ndani ya familia, wakati unaolewa wewe ulikuwa alikuja Hamadi ndio alikuja kukuoa. Ulikuwa unajua unaenda kuolewa na mume wa design gani?
No. Sikujua. Yaani mimi ni tu HB fulani hivi Hamadi na ndugu yake itakuwa hivyo hivyo, afu mipango itakuwa mizuri.
Hamadi unamwangalia kwa jicho fulani hivi la HB.
Of course.
Unatamani kama ni nafasi ya Kobisi ile.
Angekuwa Hamadi. Nitapiga kabisa.
Lakini Kobisi ana wivu fulani hivi lakini.
Lazima.
Anamwambia wewe Hamadi wewe, hauja unaiona kuna vitu fulani anamwambiaga hivi.
Anamwambia ulipewa nafasi ya kuoa lakini sio mke wako, yaani ndoa. Kwa hiyo ile iliishia pale pale.
Habari za mke wangu, kwa nini unaniziulizia wewe?
Ndio hivyo.
Kobisi anakupenda.
Of course kwenye tamthilia ananipenda
Penda sana.
sana, na ukitaka kuamini wewe unaona, ukiangalia ile tamthilia wakinizungumzia hata vibaya au wanataka kuhoji kuhusu mimi, unaona anapopani. Yeah, kwa ananipenda.
Ukuhisi kabisa kama unaolewa na mume wa design.
Ukiangalia day one wakati tunaingia kwenye ile nyumba, Kobisi ndo alikuwa ananifunua hivi ile mtandio. Kwa hiyo mimi yani namshangaa na yeye ananishangaa. Yaani anashangaa hivi ameolewa mwanamke mnene yani unajua. Oh, sio chaguo lake. Yeye chaguo lake ni wanawake wembamba kama Mama Cholo. Kwa hiyo akadoubt wao wamenioa mimi. Na mimi unajua ndio huyu, unajua. Sio ameenda hewani afu haeleweki yani. Kwa kila mtu akawa anashangaa.
Ndio ndevu.
Yaani yuko rough yani.
Familia ya Kiswahili ile.
Vibaya mno. Pale Uswazi ndio nilipozaliwa.
Na hakuna sehemu ambayo kumepoa yani.
Hata mama Kambo naye kaingia hatari.
Lakini umeingia umewasha moto.
Oh, mama Kambo alisema hivi, binti msomi, ile nyumba hatakiwi kukaa malaika, atakiwa shetani mwenzao ndio hivyo. Kwa katika tamthilia lakini sio maisha halisi. Kwa hiyo mimi nikaekwa pale kama shetani ambaye nitaitengeneza nyumba vizuri. Akiingia mtu mpole unategemea nini pale?
Angepashindwa. Ingia na kutoka.
Lakini mimi nipo.
Nikuulize kitu kimoja. Ulipotoka lakini umeuvaa kweli ule usiku, unaonekana kweli umetoka kwenye kibao kata yani. Yaani mtu yani unaonekana kabisa ulipotoka na maneno yako na kila kitu yani. Uwezaje kuimudu hiyo hali yani?
Unaandikiwa. Mimi namshukuru Abdul, Mungu ambariki sana. Yaani nasoma script, kuna kipindi hata mimi nasoma maneno nasema, hiki maana yake nini? Yaani nitafsiriwe ili uweze kubeba usiku. Ni mwandishi mzuri sana wa script. Anaweza Uswahili.